Marwa. Nimeshawishika kukuletea mfululizo wa mafunzo haya ya gitaa, maana wengi wamekuwa wakitamani kujifunza, na mimi nitakupitisha kwenye mafunzo basic kwa ajili ya kusaidia mpenzi mtazamaji kujua kucheza gitaa. Hili nililoshikilia ni gitaa, acoustic guitar. Gitaa hii ina parts zake. Hapa tuna vitu fulani ambavyo huwa vinatumika kupandisha na kushusha sauti. Kwa hiyo hivi huwa vina tune nyuzi, kama nyuzi kwa mfano kama hapa nadhani nasikia, lakini huwa hatugusi sana huku kwa sababu unapokuwa ukigusagusa unaweza ukaharibu key au keys ya gitaa. Lakini pia kuna nyuzi, gitaa nyingi zina nyuzi sita. Hapa kuna uzi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, na tunahesabu kuanzia chini kupanda juu. Lakini pia kuna kitu kingine kinaitwa bar. Hapa kutoka kwenye sehemu hii kuja hapa inaitwa bar ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Kwa hiyo kutoka huku kwenda huku kwenye gitaa huwa tunapanda, lakini kutoka huku kwenda huku tunashuka. Na ndio maana hata nikianza kucheza utaona napanda, nikija huku nashuka. Na kwenye gitaa pia kuna mkono wa kushoto, mkono wa kulia, hususan kwa sisi ambao tunatumia mkono wa kulia, lakini nitakuonesha kwa jinsi tunavyotumia mikono hii wa kushoto na kulia katika uchezaji wa gitaa. Kwenye mkono wa kushoto tuna kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Hivi hapa kuna vidole vitano. Lakini uhalisia ni kwamba tunapokuwa tukihesabu kwenye gitaa tunahesabu kuanzia kidole cha kwanza kinaanzia hiki, hiki namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, hiki namba 5. Nadhani umenipata. Kama hujanipata vizuri naomba nirudie kwa ajili yako. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, hiki hapa namba 5. Kwa hivi ndio vidole vinavyohusika kushika nyuzi kutengeneza chords mbalimbali katika gitaa au kwenye gitaa. Na mkono huu wa kulia pia ndio unaohusika katika kutengeneza mwendo wa wimbo, tunaita ku strum, mkono huu wa kulia.